Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Maelezo mapya yameweza kufichuliwa leo hii ni kwa nini washirika wa Azimio hawajafurahishwa na baraza jipya la mawaziri la Ruto siku moja baada ya kukutana na former CS. Rais William Ruto alitaja baraza lake la mawaziri mnamo Jumanne akiwatuza wafuasi wake kazi za serikali. Takriban makatibu wote wa baraza la mawaziri waliokuwa wameteuliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta walirejeshwa nyumbani. Hapo awali, Ruto alikuwa amethibitisha kwamba hatamtunuku mwanachama yeyote wa upinzani jukumu katika utawala wake. Hata hivyo, Ruto hivi majuzi alisema iwapo Raila Odinga ataamua kustaafu siasa kali, itakuwa vyema kwake kuunga mkono nchi katika mipango mingine katika kanda ya Ziwa Kuu. Washirika wakuu wa Azimio One Kenya wameshtushwa na orodha mpya ya makatibu wa baraza la mawaziri iliyozinduliwa. Baadhi wanashuku nafasi ya CS ya ugatuzi kukosa nafasi, huku wengine wakihoji kuwa CS hana uwezo katika majukumu hayo. Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na aliyekuwa katibu wa ulinzi Eugene Wamalwa wanadai kuwa rais amekaidi katiba kwa kupuuza hati ya ugatuzi, yani the devolution docket. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kwa upande mwingine anadai kuwa baraza la mawaziri lake Ruto linafaa kuchunguzwa kwa kina kabla ya kuidhinishwa na wabunge. Sifuna ambaye hakufurahishwa alidai kuwa nusu ya makatibu wapya walioteuliwa na William Ruto ni wahalifu ambao hawafai kuruhusiwa popote karibu na baraza la mawaziri. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na madai ya washirika wa Azimio kuhusu orodha ya baraza la mawaziri wake Ruto? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu suala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.